Kwa jina naitwa Pascalina Ibrahim Landa. Tumeshukuru sana kwa sababu tumekuona wewe live. Nilikuwa na uchungu sana nikuone macho kwa macho. Sisi kama wafanyabiashara wa soko Matola, vyumba vyetu tumepandishiwa, tunalipa 30,000. Mimi mama ntilie kuuza hata 2,000 ni kazi. Nina maisha magumu. Tunaomba mtuangalie kwa jicho la huruma, mtupunguzie vyumba.
Mnalipa Na ilibidi mlipe.
30. Tulikuwa tunalipa 13,000, vimepanda mpaka vimefika 30,000.
Sasa mnataka mlipe shilingi ngapi?
20,000. Sisi kama wafanyabiashara. La pili, tumekuja tena hapa baba. Tuna viongozi batili ambao wanaweza kuwachafua wenye viongozi wetu. Wenyewe wameshaweka biashara nani uongozi ni vitega uchumi. Kila wakija wanataka fedha, kila wakija wanataka fedha. Tukiwaambia tusomee mapato na matumizi hawatusomei. Tukiwaambia wanasema tumewekwa na viongozi.
Mkoa. Mimi na shida moja, naitwa Chacha Mwasandube, ni machinga wa Mwanjelwa. Kuna swala umeongea kuhusu ugawaji wa vibanda hapa, au wanajiita viongozi, tunalumbana nao kila siku. Wanapotuomba fedha sisi hatutoi, majina yetu hayaandikwi, na mkuu wa wilaya analijua, nao mnawaita afisa masoko ndio wanashirikiana nao kuchukua rushwa ili sisi tusipate nafasi. Na pale Mwanjelwa machinga tupo wengi, ambao hata soko la Mwanjelwa hatukupata vile vibanda kwa ajili ya kukosa fedha ya kuwapa viongozi wa machinga. Nao viongozi wa machinga hatujui walichaguliwa kwa mfumo upi. Kwa mimi naomba Mheshimiwa mkuu wa mkoa au viongozi wa machinga wabadilishwe utakapo kuja kuchagua kwa pamoja nawe viongozi wa machinga, kwa sababu sisi hatuna fedha za rushwa.
Kwa mamlaka nilionayo, uongozi wa machinga ndani hapa nimeuvunja, haupo. Na katika haya mambo yote ya marushwa rushwa haya nayafahamu 1 mpaka 10, nafahamu. Na ndio maana nilikuwa sitaki tu kuhitimisha, lakini sasa hebu nihitimishe kwamba huo uongozi ambao mlikuwa nao haupo, ila hapa tutakuja kuutengeneza upya na mtawachagua wanaofanya biashara. Sasa atokee tena mmoja aseme yeye ni kiongozi, atakuwa ananitafuta kwa sababu nimeshatangaza. Haya, ili mnichikilie hilo, na kama RPC yupo asikie, kama OCD yupo asikie. Atakayeanza kutembea tena anasema yeye ni kiongozi kwa hapa, tutabaki na viongozi kwenye ngazi ya taifa kule kwenye ngazi ya taifa, ule ni uongozi uendelee, lakini huku kwenye mikoa yetu tutapanga upya kwanza, kwa sababu kuna uonezi, kuna unyang'anyi, kuna rushwa, kuna uongo, kuna uzandiki. Watu sio wafanya biashara, wanakuja wanachukua chukua tu hela kwa watu. Nafahamu vibanda vile mlikula hasara gani. Na right, tangu mara ya kwanza ningelijua kwamba atakayeumia hapa sio watu fulani fulani, pengine ningefanya jambo fulani.